Wanaume, umewahi kumtunza mama mjamzito msumbufu? Hey, kuna wamama akiwa mjamzito mtateseka. Kila kitu anasingizia mtoto tumboni. Yaani anaweza akakuamsha usiku kamtafutie nyama ya nguruwe saa 8. Unamwambia watu wamefunga maduka, anasema no, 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 mtoto anataka. Sasa unajiuliza, huyo sasa sio mtoto, ni jini, kwa sababu haiwezekani mtoto yuko tumboni eti anazifahamu nyama za nguruwe. Sasa huyo mtoto ni jini, sio mtoto wa kawaida. Anasema mtoto anataka samaki, mtoto anataka, yani huyo mtoto tumezaa mtoto wa aina gani? Yaani katoto kako tumboni kanazijua samaki, kanajua baga, kanichukulie baga McDonald. We nani? Mtoto. Sasa huyu mtoto anayezijua baga, anajua pizza, aka katoto si ni kajini aka mchungaji, kameonaje vitu duniani? Hai, kuna wamama wasumbufu. Ndiyo najua kazi ya kubeba mimba ni nzito, kulea watoto ni nzito, lakini muage wa kweli. Acha kusingizia kiumbe cha watu. Niambie tu, mume wangu nataka samaki, mume wangu nataka baga, mume wangu nataka pizza, mimi ndio nataka. Nimekubebea mzigo wako. Tunawapenda, tutawaletea pizza, baga, sijui vitu gani, tutawaletea, maana tunawapenda. Lakini habari ya kusingizia malaika wa watu hajajua dunia. Mtoto anataka. Ukimwambia uwezo una nini, utasikia hey!